Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Hii ni update kutoka hapa Limo Media. Milipuko miwili mikubwa ya kigaidi imetokea ambayo imepelekea vifo vya watu wawili, uharibifu wa magari, majengo na kutia hofu miongoni mwa watu wengi. Milipuko hiyo imetokea karibu na kituo kikuu cha polisi na mwingine katika jengo la bunge. Spika wa bunge na maafisa wengine wa bunge wameokolewa na maafisa wa polisi ambao walikuwa wamezunguka jengo hilo. Baadhi ya magari yaliyokuwa yameegeshwa karibu na jengo la bima yamelipuliwa vibaya. Milipuko kama hii iliwahi kutokea pia mwezi uliopita Oktoba, ambayo ilipelekea vifo vya watu wawili, mmoja akiwa mhudumu wa baa na mwingine mshambuliaji wa kujitolea mhanga, ambapo utawala ulidai milipuko hiyo ilisababishwa na kundi la Waislamu DRC Allied Democratic Forces. Milipuko hii ya leo imetokea mji mkuu wa Kampala nchini Uganda, ambapo kwa Watanzania kama tunavyojua Waafrika wote ni wamoja, hivyo wenzetu wanapopatwa na matatizo ni sahihi kuguswa pia. Na kama tunakumbuka Novemba 15, Mheshimiwa Samia Suluhu akifungua vikao vya jeshi aliongelea swala la magaidi kujaribu kuingia Tanzania na kulipongeza jeshi letu kwa kuwa imara. Kwa taarifa zaidi tutakuletea, baki na sisi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.